The tour. Hapa Gede ni sehemu ambao kuliishi watu miaka 5,000 iliyopita.
Wakati huo sasa kulikuwa hakuna hizo microphone. Sasa unaona hizi halls hizi, unaona ile ndio ilikuwa ni mlango wao.
Unajua bado tuko Gede Ruins. Gede Ruins nakwambia ni mambo ni 45 acres. Kwa hivyo tutatembea sana. Kwingine kuna tisha. Kwingine kuna mamanki kibao sana. Linatisha bwana.
Sasa pale mbele tuko na House of the Caesars, lakini wakati sasa wamekuja, yeah, ilikuwa
House of the Caesars.
Nyumba ya makasi.
ni
Hiyo ilikuwa ni oh, watu wa zamani walikuwa wananyolewa.
kinyozi.
Naambiwa kuna House of the Caesars.
Sasa ndio hii hapa. Hapa watu wamechimba pia, hawakupata nywele lakini walipata makasi wakahifadhi kwa museum. Kwa hivyo tutaenda kuona makasi zao.
Wow, House of Caesars. Ndio hiyo.
Sasa nimesema vile kulikuwa hakuna miti, hizi ni kitu yao sasa.
Bila kusahau ni kwamba watu wa zamani walikuwa wananyolewa mahali pamoja peke yake, ndio ilikuwa ni principle yao. Kwa hivyo hapo ambapo nimesimama ndo House of Caesars, kama unavyoona watu walikuwa wakinyolewa hapa.
Na hapa ilikuwa ya wote kabisa, ilikuwa kitu ya wanaume.
Hii ilikuwa ndo kama benchi yao, watu wanakaa hivi wakisubiri kinyozi wakifanya mambo yake. Najua walikuwa wananyolewa na nini? Si kijembe, ni makasi. Na ile makasi ilipatikana iko hapa na tutakuonyesha sasa hivi. The tour man is big.
Hapa tuko na House of Cowries. Hapa walikuwa wakiweka hizo cowrie shells.
Ah?
Hapa tuko na House of the Cowries. Walikuwa wakiweka zile cowrie shells.
Ah, hapa. Haya. Mulike huyo pale, tour guide anayeongea. Ingia pale ongea hapa. Haya.
Sasa hapa tuko na House of the Cowries. Hapa sasa walikuwa wakiweka zile cowrie shells hapa sasa. Sawa sawa. Sasa tunaenda kuona mosque ya watoto sasa.
Mosque ya watoto ya
Na sasa vile tumeona kule ule mti, si unaona ni kama hivyo sasa kuna mti ulimea juu ya ukuta. Nikasema kitambo kulikuwa hakuna miti.
37, huu ndo na 37 ya.
Yeah. Huu si 37, hiyo ni namba ya hiyo miti tu.
Ah.
Yeah. Kwa hivyo unaona ukuta sasa, mti ulimea juu ya ukuta.
Oh, ni mti wa 37.
Hii ndio naambiwa ni kama uelewe chenye kinaendelea hapa. Hapa huu mti ukiangalia una miaka mingi sana. Lakini ukiangalia hapa kuna ukuta ambao ni mkubwa. Huu ukuta ulijengwa miaka hii. Na saa hii mti ulimea na ukawa juu. Kwa hivyo ina maana mti ulimea kabla ukuta ulikuwa pale unaendelea kuzeeka. Hapa ni kitambo sana. Tupo?
Uko pamoja. Sasa hii ni mosque ya watoto sasa, msikiti wa watoto ndio hii hapa. Si unaona unakaa mdogo hivi. Sasa watoto walikuwa wakiomba hapo sasa.
Halo. Huu ni msikiti wa watoto. Watoto walikuwa wanaswali mahali kwao. Na hapa kama tulivyoambiwa ni kwamba hii ndio chemba. Halo. Unaona hapa inasemekana zamani kwa hakuna hizo machines za loud speaker ama nini kama wanavyotumia saa hii. Sasa hii watu walikuwa wanakaa huko kama msikitini, halafu mwenye kuswalisha anakuja hapa kama aliyetuambia gada wetu ametuambia, ukifika hapa unasema Wallahu Akbar. Sasa sauti inakuwa reflected huko nyuma, ndo wanasikia wanabo ile wanaomba Mungu. Tukiendelea tutakuonyesha mengi zaidi, bado tunaendelea.
Alafu vile tumeona hapo kwa hiyo Great Mosque, tumepata kisima kule. Hii sasa ni barabara ya maji. Hapo mahali kulikuwa ni mahali kwa kuoga mikono na miguu na uso, halafu wakiingia kwa maombi.
Ufahamu kwamba Waislamu lazima watawale. Sawa? Waislamu lazima watawale. Hii ambayo unaiona hapa, maji inamwagwa hapo, inafuata hiyo njia, maji inakuja, inakuja, inakuja na hii barabara, then ikifika hapa itaingia, inaja hapa ambapo ndo wanatawala, wanaosha nini zao vizuri, halafu wanaendelea kuswali.
Sasa hii ni panorama hii.
Inatisha na kufurahisha.
Hapa sasa ni mahali unaweza simama ukapiga picha ukachukua tauni yote, alafu utaenda kuona museum hapo.
Hiyo ni kama jukwaa.
Yeah.
Kameramani wetu atapanda hapo juu ndio apige. Sasa tauni yote ni hii. Hii ambayo unaiona hapa. Sasa tumeamua kuchanganya kwa pamoja. Hii ndio town ambayo iko hapa kama unavyoona. Huu ni mjengo, ulikuwa ni mjengo mzuri sana kwa sababu venye ukitazama kwa mbali ni kwamba unaona kama unaona magofu. Sisi tunaita magofu, yani mahali ambapo nyumba ilikuja ikaporomoka vile ikavunjika, lakini hiyo miaka hiyo hapo nyuma ilikuwa ni nyumba ambayo imekuwa sealed hapa, yani imemiminiwa vizuri na ilikuwa ikipendeza sana. Kwa hivyo bado tunakupeleka tukuonyeshe Gede Ruins. Nimekwambia ni kubwa 45 Acres.
Hii sasa ni restaurant ilifunguliwa na Daniel Toroitich arap Moi mwaka wa 2000 August. Yeah, kwa sababu sasa kulikuwa pengine walikuwa hawapati more customers, ikabidi sasa wakafunga mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah. Alafu huo Moi pia alipanda mti pia akaenda kumuonyesha, alafu alipigwa picha akawekwa kwa museum.
Nasikia hivyo. Moi alikuja akafungua hii restaurant. Restaurant ambayo ilikuwa inawika Kenya nzima. Hayo baada ya muda, kwa sababu hapa mahali kulihesabiwa kwa ni magofu. Kawa gofu tu.
Na siwezi funguliwa tena.
Huu mfereji unatoa maji maotoni
Haiwezi funguliwa tena.
Kule tunatoa maji.
ya kunywa. Tunaweza kunywa.
Lakini tuone hapa tuko na hiyo nini pale. Ambayo iko baridi, kuna tangi hapa.
Yote tangi ni maji fresh.
Yaani maji fresh.
Utaanza kunywa wewe.
Eh? Hiyo ndio kama watu tunaitumia
Maajabu, tunaonyeshwa tangi ambayo kuna maji ya zamani na zamani, tunataka kunywa maji.
Hey.
Ah, hiyo
Lakini gaida wetu ametuambia yeye ndo ataanza.
si ya zamani.
Kwa hivyo akikunywa tunakunywa. Hiyo ni restaurant yetu.
Iko smart. Haiwezi funguliwa tena.
Iko smart sana.
Tukipata kama sponsor.
Eh? Haiwezi funguliwa tena.
Ah, unajua management hii ilikuwa imechukuliwa na mtu mwingine, lakini sasa unajua hii ni serikali.
Mhm. Mhm.
Restaurant
Sasa hata ukitaka kuioperate utashinda kwa sababu sasa uko mbali.
Mhm. Mm. Oh, sasa ni sawa.
Ni kama hiyo ni serikali eh.
Nimeelekea
maji ndo haya.
Nini zi?
Lakini sio time hii ni maji tu ya kawaida.
Wataka kuyamaliza yote, Samson?
Sije nikamaliza.
Ah, hilo limejaa.
Nimekunywa maji ya uhai. Usikia maji ya uhai basi ni hapa. Ndio kunywa maji.
Sawa. Ah, sasa tuendeni tuone hiyo museum eh. Mahali ambapo vile vitu vya kitambo walichimba wakapata kwa hiyo town, ikabidi wakavihifadhi kwa museum.
Sasa kile kitu ambacho nilikuwa nimekuwa nikikwambia kuwa kuna vitu vya thamani mahali hapa ambapo wale watu wa zamani waliviacha na vikabaki kwa mchanga ndani, lakini watu walikuja wakachimba na wakavihifadhi kwa sababu ya kuonyesha watu kama nyinyi ambao tunaenda kuwaonyesha sasa. Sasa tunakupeleka ukaone. Sasa ndio tunaenda pale kwenye museum yenyewe ambapo kuna vile vitu vya zamani. Nimekuambia utaona makasi, utayaona zile pesa, utaona vitu vyenyewe vinatumika kitambo. Sasa utaviona. Kama tulivyokuambia kwamba kuna mti ambao ulipandwa miaka mingi iliyopita na rais wetu wa zamani
Kwa sawa.
Daniel Toroitich arap Moi.
Daniel Toroitich arap Moi. Huu mti ni huu.
Yaani huu.
Huu mti una miaka mingapi sasa?
So calculate hapo.
Ulipandwa 2000.
2000.
2000 August na mbili.
Kwa hivyo ni miaka 22. Huu mti hapo inasemekana wa miaka 22. Huu ulipandwa na Rais Daniel Toroitich arap Moi. Huyu ndio kasema. Sasa tunaingia
Tunaenda tunaona well, alafu tunaona museum. Kuna nyangumi ambayo alipatikana huko Watamu huko. Sasa alikuwa amekufa, ikabidi wakachukua ile mifupa sasa wakaja kuweka kwa hapa kwa museum.
kule Watamu pale sehemu ya Blue Bay pale. Kuna jiwe kubwa ambalo linaitwa hiyo jiwe inasemekana kule kuna whale alikufa pale, aliingia pale na akaishi miaka mingi sana. Alikuwa anakula samaki wa pale ndani, akaja akawa mkubwa. Kwa mkubwa akashindwa kutoka. Miaka ya nyuma kidogo iliyopita, si mingi vile lakini ina muda. Alikufa pale na watu wakachukua ile mifupa yake wakaileta hapa. Sisi tutakuonyesha iko hapa hapa ndani. Yenyewe. Unashuka kwa kuna tisha.
Well exhibition now open to public. August 2018.
Wow.
Sasa huyu ndo whale ya huyu sasa alipatikana huko Watamu.
Sasa ndio huyu.
Yeah. Huyu sasa iko na only 8 years eh, miaka 8.
Ha?
Huyu yuko na only 8 years. Bado ni mdogo sana.
Toka hapa. Wow.
Sasa mtu ukiangalia hivi hata utasema ni hiyo miti, lakini hii ni mfupa.
Unaona sasa mnyama.
Huu ndio wale ambao patikana Watamu, aliishi miaka mingi pale ndani ya shimo ile jiwe. Akawa anakula samaki wadogo wadogo pale, lakini alivyokufa mifupa yake ikaletwa hapa kuanzia kule mpaka huku. Huyu mnyama ni big na inasemekana alikuwa bado hajakomaa, huwa alikuwa bado ni mdogo.
Ni mtoto.
Kwa hivyo kama ni udogo wake ni kuanzia huku mpaka kule, mkubwa anakuaje? Ni hatari, ni hatari sana hiyo.
Anakuwa big sana. Unajua kwa mkubwa hata anaweza kuangusha meli.
Wow.
Sasa tunaenda tunaona museum sasa.
Hapa kuna kabati.
Malindi Historical Site.
Hii wali ni ya nini?
Hii sasa museum. Sasa
This is Gede Historical Town in Swahili Town. Kama unavyoona.
hii sasa ni the palace. Huu sasa ni ule mji wote ambao tumeenda kutembea sasa. Yeah. Alafu ule mti nimesema ulipandwa na Moi, ndio huo sasa wakati alikuwa anaupanda sasa, huo August 2000.
Na wale huyu ambao na huo ndio mti ambao ulipandwa na Rais Daniel Toroitich arap Moi, kama unavyoona hiyo ndio picha kamili wakipanda hapa.
Alafu ule mti uko Snake Park, ule nimesema kuna ukuta alafu kuna mti. Mti sasa ndio huo sasa.
Next part.
Huko kwa hiyo Manua Park. Huo ndio uko huko sasa. Alafu pale House of the Chinese Cash nimesema wakati wamechimba walipata hizo masahani.
Mziki.
Hii sasa ndio walipata huko House of the Chinese Cash.
Mm.
House of the Scissors nikasema nywele hawakupata lakini walipata makasi. Ndio hiyo sasa. Hizi ni funguo zao, hizo ni nini? Hizo pesa House of the Chinese Cash wakapata hizo pesa. Hizi sasa ni pesa hizi.
Hizo shilingi mbili.
Hizi. Hizi sasa ni zile pesa sasa. Hizo ni hizo machupa, glasses nini.
Probably Indian found in the house of the iron lamp. Long probably Spanish found in the house of the.
Wow. Makubwa. Hiyo mifupa sultani iko hapa.
Ile vitabu vya kitambo walikuwa wakitumia vya kama Kuruani, ndio hiyo sasa. Alafu Swahili culture sasa wanakuonyesha hii sasa ni vitu ambavyo vinatengenezwa na Chinese. Hizi sasa ni vitu ambavyo si unajua hii ni ile ya kunini mahindi. Hii sasa kitambo walikuwa wakitumia kama jug, lakini hivi vingine sivyo hiyo wakati.
Mm.
Sasa hapa sasa kuna hiyo side hii sasa ni kitanda cha Waswahili. Sasa wakati huo kitambo sasa kama unataka kuoa ni shosho sasa anaenda familia kama ameenda kuchukua bibi yako, bibi.
Mhm. Bibi.
Sasa
Shushu kutoka kwa bwana.
kutoka kwa bwana. Sasa yake akaenda kumchukua kule sasa yeye kazi yake sasa yeye kama we ni mvulana si ndio mnalala hapo juu. Shosho kazi yake sasa ni kulala pale chini sasa anasikiza. Je, hao wamefanya mambo ama shida iko na wapi?
Anafanya nini?
Haya.
Kitambo hiyo sasa.
Usiku yote.
Siku wote. Bora tu asikie tu.
Walikuwa na bedsheet.
Amenishtua kweli huyu.
Walikuwa na bedsheet.
Alafu huyu sasa alafu hii sasa wanakuonyesha Waswahili mavazi yao walikuwa wakivaa.
Ile kiti.
Ile kitu wanakuonyesha sasa ni hiyo Swahili culture hiyo.
Nimedhani ni Sultan.
Hapana. Alafu House of the Venetian Beat nikasema walipata hizo necklaces, earrings. Hizi sasa ndo vitu walivipata hiyo time sasa.
Mm.
Original silver.
Mm.
Alafu hapa pia tuko na hizo swords.
Swali.
Ndio hizo sasa.
Sasa hii ndio mishipi ambayo alikuwa anatumia watu wa zamani.
Mm.
Hizo sasa ni
Original
Ya
vitu ambao
silver.
Sultan.
walichimba huko wakavipata huko ndani sasa
Original.
Hii inakaa mshipi ya Sultan.
kama hizo
Hadi hiyo kisu, hiyo dagaa.
Original silver hii.
sasa ni hizo silver sasa.
Hizi ni earrings. Wow. Hizi ni original juu bado kazi kuna hiyo color hadi wa leo.
Dagger with belt. Local name Jambia and Ukanda.
Kuna hizo sword pia.
Mm. Hii inakaa tu ya Sultan. Ni nzito.
Sana. Sasa wataangalia kamera unapiga picha.
Angalia, angalia. Umeona haya?
Mtuharibie space.
Mimi nimepima, check.
Hiyo sasa ni mapu yote ambayo tumeenda kuitembea huko. Hii the men's court, the women's court. Hii ni kaburi ya Sultan Bibi Yohana Sultan. Hii ni hiyo area yote ambayo tumeenda kuitembea sasa. Sawa sawa.
Mm.
Tuendeni tufanye monkey show.
Mm.
Ya, tukiendelea basi kumbuka ukiwa na unataka kuonyesha tukuonyeshe mahali kwengine popote, unaweza uka comment hapo ukaandika kuwa nataka mtembele mahali fulani, then tutakuletea sisi. Haina shida. Sisi tuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kupelekea chenye hujakifikia ukiona. Karibu sana.